Pride.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas kutokea katika makao makuu ya Global TV kanda ya kaskazini, hapa ofisi zilipo katika jengo la Kondo Complex maeneo ya Kaloleni jijini Arusha, ambapo pia ipo hoteli ya Kondo Hoteli. Tupo na ndugu Frank Mfinanga ambaye kwa mara ya kwanza alianza kuonekana kupitia Global TV mwaka 2020, na kikubwa ambacho kilimfanya sisi akatutafuta na sisi tukaripoti taarifa zake ni kuhusiana na mtoto wake Tumaini Mfinanga ambaye hivi sasa yuko magereza mwaka wa 5. Mwaka 2020 alitueleza kwamba mtoto wake amefungwa miaka 30 jela, na mwaka 2020 wakati tunafanya naye interview akapo tayari kashakaa jela miaka miwili, kwa maana alifungwa mwaka 2018. Na kosa ambalo alikutwa nalo hatiani mahakamani ni kwamba wakati yeye Tumaini mwanaye huyu amemaliza kidato cha 4, alituhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi mwenzake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mariam Amosi Sanga. Kwa hiyo kesi ikaenda mahakamani, mtoto wa Mr. Mfinanga ambaye ni Tumaini akakutwa na hatia hiyo, akafungwa miaka 30. Katika kuishi baada ya miaka hiyo miwili kuwa jela, Mariam yeye nafsi ikamsuta, kwa maana akadai kwamba alimsingizia tu Tumaini siye aliyempa ujauzito, aliyempa ujauzito yupo na akamtaja kwa majina. Na hiyo interview tukawa tumeirusha kupitia Global TV kama ambavyo hapa tunakukumbusha ilivyokuwa.
Tumeshamaliza, tumehitimu masomo ya form 2.
Nasubiria matokeo ili muingie kidato cha tatu.
Ndio.
Kwa kipindi hicho akakupima, akakuotea, akakukuta unayo.
Ndio.
Wakaanza kukubana, sasa mhusika ni nani?
Wakaanza kunibana hapo, baba alisema muhusika kwa kuhisi makisio yangu muhusika atakuwa ni Tumaini Frank Mfinanga.
Yaani kabla wewe hujamtaja mhusika, yeye akamtaja mhusika, au ilikuwaje?
Alitaka kunitishia kunipiga, ndio nikakubali, ndio ni Tumaini Frank Mfinanga.
Yaani wakati anamtaja Tumaini alikwambiaje?
Aliniambia ni Tumaini Frank Mfinanga, nikasema ndio ni Tumaini Frank Mfinanga.
Leo hii tunazungumza hapa Frank akiwa tayari ni mfungwa, yuko jela kuanzia mwaka 2018. Huu ni mwaka 2021. Processes za kesi na ushahidi wako pia ulihusika labda kwenye kumweka hatiani. Leo hii upo hapa sasa tunazungumzia kwa sababu kile kitendo kilishapita. Kwa nini Tumaini wewe uliamua naye kutoa ushahidi kwamba aonekane ni mtuhumiwa?
Nilitoa ushahidi kwa sababu umri wangu pia ulikuwa ni mdogo, sina ufumbuzi wa kuwa kama mtu mzima kusema ukweli. Ila sasa nina umri wa kuwa mtu mzima, ninasema ukweli, sio Tumaini Frank Mfinanga.
Sasa ukweli huo pia ndo watu wanataka wafahamu. Mhusika hasa wa kipindi hicho alikuwa ni nani kama sio Tumaini?
Mhusika alikuwa ni Emmanuel Petro Maduru, na Emmanuel Petro Maduru alivyojua Tumaini Frank amekamatwa, na yeye pia alikimbia na kuondoka pale mtaani Kilingi.
Kwa hadi leo hii hafahamiki alipo.
Hafahamiki mahali yupo.
Yupo. Sasa hivi una mtoto ana miaka 3 eh?
Ndio.
Ukimtazama anafanana na Tumaini, anafanana na huyu sasa.
Anafanana na Emmanuel Petro Maduru. Ndio.
Sasa kwa nini hukumtaja Emmanuel kipindi kile?
Kipindi kile nilitishiwa, na baada ya kusema ni Tumaini Frank Mfinanga, ndio Tumaini Frank Mfinanga alishikiliwa, na mimi nilishikilia hilo jina kwa sababu niliambiwa nisimbadilishe Tumaini Frank. Niliyomtaja mara ya kwanza ndio huyo huyo atakuwa anaendelea mpaka mahakamani.
Na wewe kulikuwa kuna ukaribu wowote kati yako na Tumaini, labda hata kama ni marafiki wa kawaida au kitu chochote?
Hapana, Tumaini Frank Mfinanga alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu na alikuwa pia ni jirani yangu.
Hivyo tu.
Ndio.
Leo hii unaongea na vyombo vya habari na tumepata taarifa zako ndani ya miaka hii mitatu umekuwa ukiteseka sehemu mbalimbali kuelezea ukweli huu ukiamini kwamba una uwezo ukamtoa Tumaini kule aliko gerezani kwenye chumba cha tunasema kuta nne. Tuambie, ulitumia juhudi gani kuiaminisha dunia kwamba Tumaini hajahusika katika hili kwa kipindi chote hichi cha miaka mitatu minne?
Ndio, nilitembea kwenye ofisi mbalimbali ikiwemo ofisi ya Kilingi pale, nilienda kwa mtendaji aliniandika maelezo.
Kwa mtendaji.
Pia tulienda kwenye ofisi ya mwanasheria Sanyajuu aliniandika maelezo, ndipo hapo nilipomaliza maelezo yangu.
Kwa nini wewe kwa hivi sasa unateseka sana kutaka Tumaini awe huru wakati tunafahamu tayari una mji wako, kwa maana umeolewa,
Na mtu aliyekuoa ni mtu ambaye anajiweza na kila kitu. Kwa nini usiachane na hii kitu, umeendelea sasa kuendelea kutaka Tumaini awe huru? Unataka nini zaidi labda kwa Tumaini?
Nahitaji Tumaini atoke kwa sababu maisha nitakayoishi sio maisha ya baraka. Sitakuwa na baraka. Kwa hiyo nilikuwa naomba ombi langu kwa serikali, Tumaini Frank Mfinanga hajahusika kwa kitu chochote. Nilikuwa naomba serikali iweze kunisaidia.
Tumekutana leo na Mr. Frank Mfinanga ikiwa imepita miaka 3 sasa, huku mtoto wake Tumaini ambaye huyu binti anadai kwamba alimsingizia tu kwamba amempa ujauzito, lakini ujauzito haukuwa wa kwake, akiwa ana miaka 5 tayari jela. Tunataka tufahamu kitu gani ambacho kilijiri baada ya sisi kufanyia mahojiano hadi leo tunaonana tena. Kuna kitu gani ambacho kimetokea katikati ya maisha yako?
Kitu ambacho kimetokea, mimi kwa jina naitwa Frenki Abrahamu Mfinanga, natokea kijiji cha Kilingi, wilaya ya Siha.
Anza kwa majina kwanza. Wewe ni nani?
Nimefika katika hizi ofisi kwa ajili ya kukumbushia kuwa kijana wangu Tumaini yuko magereza sasa hivi ametumikia miaka 5 gereza la Moshi Karanga, na tulishahojiwa na mwandishi wa habari na binti akatoa ushahidi wa kutosha kuwa yeye alimsingizia Tumaini kuwa yeye siye amempa ujauzito, na vielelezo vipo, akaongea vielelezo vyote kuwa yeye baba wa mtoto ni Imanu Petro Shemaduru, na binti yule aliongea ukweli akasema kuwa binti aliyempa mimba ni Imanu Petro Shemaduru, na akatoa uthibitisho kuwa mtoto aliyezaliwa achukuliwe akapimwe DNA.
Gereza gani?
Ikishindikana kingine akasema cheti cha kuzaliwa cha mtoto ameandika Imanu Petro Shemaduru ambaye sio mwanangu.
Ambaye sio mwanao.
Na ushahidi wa tatu alisema kuwa yeye yuko tayari ule mtoto amezaliwa na anafanana na Imanu Petro Shemaduru. Tukitegemea sisi kuwa labda katika hizo habari ziliporushwa hewani kuwa tutapata msaada kwenye serikali, lakini mpaka sasa hivi Tumaini amekamatwa, ameshikiliwa gerezani. Tumefuatilia sehemu mbalimbali, tumefuatilia ofisi za wanasheria mbalimbali, tukawaeleza hili swala, lakini wanasema kuwa hili swala kwa vile alishahukumiwa ni vigumu kuachiliwa kwa maana alishahukumiwa. Wakasema kuwa labda itakapokatwa rufaa, atakapofika mahakamani ndio anaweza akaachiliwa, lakini tangu kipindi hicho mpaka leo Tumaini hajapata tarehe ya kwenda mahakamani. Tumeenda katika maridhiano wilaya, tumezungumza nao, wameenda paka kwa binti Mariam mahali alikoolewa, wamezungumza naye, amewapa ushirikiano, akasema ni akakiri ni kweli kuwa Tumaini sio yeye amempa ujauzito, bali yeye aliambiwa na wazazi wake amtaje Tumaini, amtaje Tumaini. Akaulizwa na watu wa haki hawa nani maridhiano, kwa nini hukumtaja Tumaini kipindi hicho? Akasema kipindi hicho yeye bado alikuwa mtoto mdogo, hakuweza kuongea ukweli, na wazazi wake walimwambia kuwa asimtaje mtu mwingine yeyote yule ambaye amtaje huyo huyo aliyemtaja mara ya kwanza, ambaye aliambiwa na wazazi wake ndio aende naye mahakamani. Basi wale watu wa maridhiano wilaya wakabidi wanipe transfer kwenda maridhiano mkoa. Nimeenda maridhiano mkoa, tumekutana na mwenyekiti wa maridhiano mkoa, tumelizungumza tangu mwaka jana mpaka leo sipati majibu ya kuridhisha kuwa wamelifuatilia wamefika wapi. Sasa mimi hapa nilipofika nimefika mwisho, ndio nikasema ngoja nione tena waandishi wa habari niwaeleze ili liweke hewani ili limfikie rais ambaye ndiye nimeambiwa ndo wa mwisho anaweza kumsaidia Tumaini kutoka gerezani, kutoka pale magereza, na yeyote yule ambaye anaweza kunisaidia kufuatilia hili swala kisheria, endapo hata haki za binadamu walishaniambia kuwa watalifuatilia, lakini kuanzia mwaka huo mpaka leo sijaona matokeo yoyote yale. Ndio maana nimekaa nimevumilia, naona kijana yule anaendelea kuteseka magereza. Ndio maana nimefika kwenye hichi chombo ili kutangazia umma kuwa unisaidie, kwa maana yule yuko magereza anateseka bila kosa lolote. Mtendewa amekiri kabisa kuwa mimi sio Tumaini amenipa ujauzito. Ujauzito nimepewa na Imanu Petro Shemaduru, na ametoa uhakika kuwa cheti cha kuzaliwa ameandika Tumaini, ameandika Imanu Petro Shemaduru. Yeye mwenyewe mtendewa anasema ushahidi wa pili, achukuliwe mtoto kwa maana mtoto ameshazaliwa, akapimwe DNA ili ithibitishwe kuwa mtoto ni wa Tumaini ama ni wa Imanu Petro Shemaduru.
Ushahidi wa tatu yeye mwenyewe akakiri akasema na mtoto ameshazaliwa anafanana na Imanu Petro Shemaduru, lakini mpaka leo ni mwaka wa 5, yule kijana hana msaada wowote, hana mtu anayemfuatilia, bado tu ameendelea kuteseka gerezani bila kosa lolote. Ndio maana nikasema kama sheria ndivyo ilivyo kweli, hivi si watu wanyonge, watu wa chini tutafika eh? Kinachoniuma ni ile familia wanaendelea kutamba kuwa hata kaa atoke eh? Mimi naendelea kuumia, hata endelea atoke, kwa maana wao walishatengeneza mazingira ya kumtengenezea mtoto wangu kesi ambayo haipo. Sasa sijui kwa kutengeneza mazingira na gani, ndio maana una ubabe hata wa kukiri kuwa hata kaa atoke magereza. Ndio maana mimi imebidi tena nirudi kwenye vyombo vya serikali ili serikali iweze kunitetea.
Unamwambiaje rais?
Mimi namuomba Rais Samia, mpe kipenzi cha watu, kipenzi cha wanyonge, kipenzi cha watoto, aangalie mama wa mtoto mwingine anateseka magereza bila kosa lolote. Na rais amesema kila siku, anasema kuwa walioko magereza ambao wamefungwa bila hatia waangaliwe, waachiliwe. Lakini muda wote maneno amesema, tunakuwa na tumaini kwa labda hata Tuma atatoka, hatuoni. Kwa hiyo hakuna mtu yote yule anayemfuatilia kumsaidia. Kwa hiyo mimi naomba Rais Samia ambaye ni mama kama mama aliyemzaa Tumaini ambaye sasa hivi ni marehemu, naye amuonee mtoto kama huyo yatima uchungu, aweze kutoa maamuzi kwa yule kijana wangu, naye aachiwe huru kama watu wengine wanavyoachiwa.
Sawa. Pia katika ushahidi ambao labda uliletwa mahakamani, wewe kama mzazi wakati unahudhuria kipindi kile cha kesi, kuna ushahidi wowote ambao uliletwa kitaalamu ukiwemo wa kidaktari ambao ulithibitisha labda kuna vinasaba vinavyohusisha lile tukio la Mariam kupata ujauzito, kwamba kisayansi imethibitika kwamba mwanao anahusika kabla ya hukumu kutoka? Ni moja ya vielelezo ambavyo vililetwa na upande wa waendesha mashtaka
Hakuna upande wote ulioletwa, ila nakumbuka siku ile Tuma ilipofika siku ya hukumu, Tumaini alimwambia hakimu, mbona mnanihukumu, mnanionea? Kwa nini mtoto ameshazaliwa, kwa nini asipelekwe akapimwe DNA? Hakimu alimwambia sina muda wa kupima DNA kwa maana pale kijijini kwenu, kwani wewe ndio kijana mwenyewe? Ndio alimjibu hivyo.
kwamba kwa nini usingiziwe wewe ni kijana mwenyewe.
Kwa nini usingiziwe wewe kijana? Kwa nini usingiziwe wewe? Kwani pale mtaani kijana ni wewe peke yako? Basi ikabidi hukumu ikapita. Kwanza hukumu ikapita, mtoto akaandikiwa miaka 60. Ndio tulipokata rufaa tukaenda mahakama ya mkoa. Sisi ile kesi ilipozungumzwa pale, badala ya miaka 60 yule ambaye ni hakimu yule wa mkoa akamhukumu tena kijana miaka 30. Akasema na hukumu hii kesi kupitia hukumu iliyotoka mahakama ya chini, kwa sababu pangekuwepo na mtu mwingine ametajwa zaidi ya wewe, tungesema kuna mwingine, lakini sisi tunahukumu kutokana na mahakama ya chini. Na yule ambaye nilimpa rufaa, nilimweka kama wakili wangu wa kunitetea, mara nyingi alikuwa afiki mahakamani, ambapo yeye angedai kuwa pale mtoto hata akapime DNA. Na pale pia mahakama mtoto alisema, hakimu, ningeomba huyo binti kwa maana mtoto ameshazaliwa akapimwe DNA. Na yule tena hakimu alimwambia kuwa sina muda wa kupima DNA kwa sasa. Basi mimi nikachoka tu, ikabidi nirudi nyumbani nitulie.
Okay, asante sana. Huyu ndo Mr. Mfinanga. Kwa anataka kukusaidia mawasiliano yako ya simu.
Ni 07 12 31 26 43. Hiyo ni Voda, hiyo ni Tigo. Voda ni 07 69 36 59 49.
Rudia hiyo ya Voda.
Voda ni 0 07 69 36 59 49.
Huyo ni Frank Mfinanga, jina litakuja hivyo hivyo pia, mkazi wa Siha mkoani Kilimanjaro, ambaye yeye ni mfano mdogo tu kati ya wale wengi ambao kupitia sheria bado wanapambana kuwaweka ndugu zao huru. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com Simu 0747 705 090 na 0676 705 090.